Kijana bora ana nidhamu sana juu ya mambo yake. Huyo aliye na safari na ndoto ya kufika mahali ana nidhamu sana juu ya mambo yake. Unajua wapendwa, ngoja niongelee hapo nidhamu juu ya mambo yake. Mimi nimeona kuna vijana anafungua duka ila hakai kwenye lile duka, anakaa kwa jirani. Akija mtu anamuuzia, anarudi kuendelea kucheza drafti. Siku moja tulikuwa na Dani tunatembea mjini, nikamwambia Dani, mwanangu, umeona hii hali? Tumesimama dakika ngapi kumsubiri muuzaji? Alipofika nikiwa na Dani nikamuuliza hivi, kijana, hili duka ni lako? Akasema hamna, nimeajiriwa. Ah, sawa, ila nikimjua mwajiri wako namwambia nakufukuza. Nikamwambia hilo neno, akanichukia ile, nikasema bora unichukie, nimekwambia ukweli. Huwezi ukafungua duka ukakaa kwa jirani. Huwezi ukafungua duka ukaanza kutachi. Unataka taarifa zote za kwenye simu uzijue, zinakuhusu wewe. Una safari, ukifika fungia mitandao yote, anza kusubiri wateja. Hawaji, anza kumwita Mungu. Ulisema magharibi na mashariki yote utaikusanyikia kwangu. Iko wapi sasa? Wako wapi? Yesu na wahitaji sasa. Unaona anaingia mmoja, anaingia huyo. Nimemwona Mungu kwa staili hiyo. Wakati wateja wametulia, mimi ndo wakati wa kumwita nani? Mungu kwenye biashara yangu. Lakini wakati wa kutulia biashara unaanza kupiga simu, nikupe ubuyu. Baada ya kumaliza ubuyu unapata nini? Yaani unapata nini? Wapendwa, sisi tulio na safari tunajipambanua. Hii simu naitumia kwa faida. Hii simu naitumia kwa nini? Kwa faida. Kuna mtu mmoja nilimwambia, tena nilikuwa nazungumza na binti yangu siku moja, akaniambia mama, naomba 10,000. Nikamwambia 10,000? Una nini hapo? Hebu nionyeshe simu ulionayo. Akaniambia nina tachi, sikupi. Yaani una tachi nikupe 10,000? Kweli unakosa 10,000 wewe? Niliongea na mama kuna siku nilimwambia, kwambia nimemnyima mjukuu wako hela. Kwa nini? Naona mtandaoni anaposti picha kila siku. Lakini hizo picha zinatumia nini? Si pesa. Anatoa wapi? Unatoa wapi? Anasema ni hizi baba anazonipa za matumizi. Kwa nini usichukue hiyo hela ya matumizi ili uepukane na kuomba kila siku? Ukaenda Kahama ukapiga picha maduka ya nguo, ya viatu, ukachukua namba za muuza duka ukamwambia kiatu hiki atakuwa akihitaji mtu, unanitumia, nitakuwa nauza badala ya 25 mimi nitauza 35, 10,000 kila kiatu. Na ukiwa nyumbani na simu yako inafanya nini? Maana maisha yamerudi kwenye nini? Kwenye simu. Na ukiwa ndani na mume wako unampikia. Kijana mwenye safari, si ndio? Umeanza kunipatapata kidogo mama uliye na touch. Si ndio? Mimi touch ni fursa. Hivyo hivyo anapiga kinanda Amos, anauza vitu vya thamani. Hapo hapo na Mungu anamtumikia na anakuwa bilionea. Kwa nini? Anaamka asubuhi, kijana anayejitafuta, ana ndoto yake, ana safari. Sina mtaji lakini nina touch. Naenda mjini, natafuta duka la jumla, nauliza, hili ni duka la jumla la viatu, nauzaje jumla? Tunauza shilingi 25,000. Kiatu kizuri cha kike, Ninaomba, mimi sina hela ila nina simu. Naomba tubadilishane. Mimi nichukue picha ya duka lako lote na wewe nikuachie namba yangu ya simu. Tufanye biashara kwa pamoja. Mimi huko niliko havipo hivi viatu. Tunaelewana? Mabajaji si wako hapo? Haya, bajaji kunibebea viatu vyangu na kuvipokea ni shilingi ngapi? Wapendwa, biashara ya mtandaoni sasa hivi watu wanakuwa mabilionea. Tunaelewana? Wale walio na safari tu ndio wanatambua hiki ninachozungumza na wewe. Ni mtu aliye na nidhamu kwenye mambo yake. Ana nidhamu mpaka kwenye muda, ana nidhamu mpaka kwenye hii simu niliyoshikilia, ana nidhamu hata kuzungumza na mtu. Yaani hawezi akapoteza muda wake masaa mawili kuzungumza kitu kisichoingiza chochote. Mara nyingi wengine tulipoingia tukatambua imefika wakati watu hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuelewi kwa sababu unacheza na mazingira mangapi? Mawili. Wakati wa biashara imetulia ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Wakati wa kutafuta uso wa Mungu ni wakati wa kuiendea biashara Roho Mtakatifu.
Ni wiki la kufundishana uchumi, si ndio? Wangapi wanafurahi tufundishane? Amina. Mimi nashukuru na ninapenda sana kufundisha nyumbani kwa sababu nimekuwa nikifundisha huko nje kwa kukata tamaa kufundisha nyumbani, kuona kama hawatanielewa. Na watu wengine sasa hivi ni mabilionea, Jose anafahamu. Anafahamu. Kwa nini? Mwisho unakuja uchungu, kwani nikifundisha wakapatikana hata wawili wakaelewa na wakafanikiwa, sifa na utukufu atapewa Yesu. Si ndio wapendwa? Atapewa Yesu. Kwa sababu nimekuwa nikiona tu mama tumeenda kona nne. Hilo kundi lote tulikuwa tunaenda nalo la wamama ni wale niliotengeneza. Kiasi kwamba nikisimama hapa nikasema jamani nataka 500,000 ndani ya miezi miwili, wanakuambia wewe tena, wewe ni mama yetu, 500,000 tu. Hiyo nayo ni hela. Juzi mmoja akatoka Mpanda na niambia, nishakwambia niambie unataka nini kwangu. Kwa sababu ulivyonitengeneza leo kwa mwezi naingiza karibia milioni 6. Kwani kukupa wewe milioni ni jambo? Hapana. Nilijiona kama sio mwanamke bora, nilijiona kama ni mtu wa kutupwa. Lakini kumbe nilikuwa nimeuacha tu ule mstari na ile kufundishwa safari ya maisha yangu nianzeje. Mtu alipofundishwa safari ya maisha akaielewa. Akishaelewa anasema, mpaka ananichekesha nakwambia, kumbe hela ni jambo la kawaida na Mungu kukaa naye ni vizuri. Na nikamwambia siku tunafundishwa sisi na yule mama mjasiriamali yule, anasema mimi nilipoanza kujitafuta nilikuwa nyumbani ni binti ambaye nilifeli, nikasomewa na kaka zangu wote, sikusoma vizuri nikafaulu, nilikuwa failure. Katika failure kaka zangu wote wakana madigrii. Walipokuwa na madigrii, mimi nikakaa ndani nikajiuliza, anasema hapa nani atakayeniokoa? Maana mimi ni failure, familia nikitoka nachekwa, nani atakayeniokoa wa mwisho? Anasema Mainda, mimi niliingia ndani nikamwambia umebaki peke yako Yesu. Yesu, wewe ndio utakayeniokoa. Wewe ulihubiri wakati ukwenda shule, na leo mataifa na mataifa wanakiri Yesu ni Bwana, lakini hajaenda chuo. Ninaomba elimu ya kwako iingie kwangu. Ndipo Mainda akapata akili. Yesu akamwambia, wewe ni mtu mkubwa sana, ila hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nakuunganisha na wewe na maneno hayo. Wewe ni mtu mkubwa sana. Yaani wewe ni mtu mkubwa sana hapo ulipo. Ni pale tu utakapojitambua ukajua. Kujua ni pale kujiondoa kwenye kujilaumu. Unajua tunajilaumu sisi tulio na safari. Mtu anakaa kujilaumu, hivi mimi kwa nini? Hivi tafuta suluhisho ya jambo linalokufanya safari yako iwe fupi, isiwe na mwendelezo. Unanielewa mwana wa Mungu? Ukifanya hivyo hautakubali mtu mwingine akuondolee nidhamu ya mambo yako. Tunaendelea kusema kwamba kijana bora ni mtu, naomba uandike sasa hapa. Kijana bora ni mtu anayeheshimu sana mambo yake. Pia huwa mwepesi kuwajibika. Pia huwa mwepesi kuwajibika kwa uaminifu, anatumia muda vizuri sana. Pia anaheshimu ratiba zote. Anaheshimu ratiba zote na kuzifanya kwa uaminifu. Huyo ndio kijana bora anayejitafuta, aliye na safari. Wapendwa, nidhamu ya mambo yako inakuwepo. Wewe uliyeokoka lazima uwe na nidhamu, na lazima ujipangie, na lazima kwenye mambo unayoyapanga ili ufike, lazima ujitahidi kuwa unaandika kwamba usiku unaingia, kesho nimemwomba Mungu aniamshe salama, nitakapoamka nitaanza na kitu gani? Lazima ujipe nidhamu kwenye maisha yako. Anaweza akaja mgeni bila utaratibu akakuharibia ratiba yako, sio sawa. Kanisani hilo nimelitangaza mimi, wanaelewa. Kunipata ni ngumu, kunitembelea yaani kwa kweli Mungu naye huwa anawapa watu basi wanaoelewa, si ndio? Kunitembelea wakati unajua mimi ni mpambanaji, mchungaji anapambana, Si ndio? Kwa hiyo ukipanga kunitembelea ulale umeniandaa. Uniambie mchungaji, kesho natamani tuonane na wewe. Niandae muda wa kukutana na wewe. Si ndio wapendwa? Nikishauandaa ule muda halafu kaacha kufika, mimi tumemalizana. Si ndio wapendwa? Tunakimbizana na wakati. Kwa nini? Imefika wakati tunapata uchungu sisi tuliookoka. Tumefika wakati tumempa shetani vile vitu vya kwetu. Yaani kuna wimbo wa Rosa anasema ulisi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba, tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe, tumekuwa watumwa. Kwa nini? Tumekuwa watumwa kwa sababu sisi haki zetu zile za msingi kwa baba yetu tumeshindwa kukaa, tumewapa wengine. Si ndio wapendwa? Kwa mfano huu ni muda wa kujifundisha. Niulize, Jumapili si walitangaziwa kutakuwa na semina? Ehe. Sasa unashangaa wewe unakuwepo kwenye semina unasikiliza vizuri, na ukifika nyumbani unaanza kujipa nidhamu wewe mwenyewe, unaanza kujitathmini. Juzi nilipokuwa nafundisha kanisani, nikaanza kufuatilia wale waliookoka, nikawa nawaambia hivi, kama umeokoka kanisa la Shalom Temple na hauumwi, ni marufuku kukaa bila kazi. Ni marufuku. Nimetenga siku ya Jumamosi kutembelea kila mtu, nijue kazi yake anaifanya, changamoto anayopitia ni changamoto gani. Lazima nijue, lazima nijue. Nikawa nazungumza vijana fulani mwaka jana, mama, nilipanga vijana 10, hata baba nilimwambia, nilipanga vijana 10 kuwasimamia. Nilipopanga wale 10 kuwasimamia, nikawaambia atakapokuovertake tu mwenzako uniambie. Ashukuriwe Mungu, wote wamenunua uwanja, wote wanajenga, wengine wamekuwa na usafiri wao. Wakasema kumbe mama, sisi tulikuwa ni mabilionea, ila tulikosa tu nini? Mafundisho. Mafundisho unaweza ukayapata, lakini usimamizi, yani nidhamu, nidhamu ya mambo yako, yani unakuwa na nidhamu. Kwanza nikawa nawaambia kwamba mtu aliyeokoka anatakiwa kufahamu kwanza uanzilishi wa biashara yake, msingi wake ni nini? Nani ambaye anasimamia biashara yako, msingi wa ile kazi. Wenzako wanazindika. Wanipata vizuri? Mimi niulize, baada tu ya Mungu kuanza kuniinua, nikakutana nao. Ukiwa hapa wewe ulivyo hapa, huwezi kujua dunia ilivyo. Ila Mungu akikuinua lazima kukutanishe nao, si ndio? Tuliambiwa hata marafiki hubadilika. Kadri jinsi safari yako inaendelea kusonga mbele, Mungu anaanza kukubadilishia marafiki. Anakupa wa kiwango cha juu kuliko wewe. Deborah amecheka, anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokukutanisha na wale marafiki, tayari utaanza kusikiliza stori zao. Utakuwa unasikiliza nini wanazungumza. Unakuja kugundua kumbe wewe ni bora sana, ulianzisha msingi na Mungu na una raha kubwa. Wapendwa, tumekutana na watu wamekuwa mabilionea, lakini maisha yake ni ya shida, halali ndani. Unanielewa? Halali ndani kwa masharti mabaya. Yaani hana raha na pesa yake. Wengine wamezuiliwa mpaka kusaidia hata ndugu zake asiwasaidie, bora akasaidie watu mbaki. Lakini mimi nilisema Yesu, hapana, nitaanza na ndugu zangu kwanza. Kama ni maisha magumu, tumetoka wote, safari hii tunatembea pamoja, asiwepo aliyezaliwa kwenye tumbo la mama sijawahi kushika mkono hata siku. Wakaniambia, ndugu yetu, tuambie. Nashukuru Mungu, wengine wameanza kujinasua. Kila nikikaa nao, na nimemwambia Mungu asante kwa kuniinua, maana nimekutana na watu wana shida, wana mali ila hawana raha, wana mali ila hawana nini? Na hao watu ukikutana nao kama wewe, unaweza ukasema bora nibaki sina hela kuliko maisha haya. Maana hakuna amani. Lakini je, ni kweli kabisa ambaye kweli Yesu ndo alipanga sisi tupate pesa tuwe hatuna amani? Ni sawa? Hapana. Hizi ni nyakati za Yesu sasa, walokole kwenda kumiliki vitu vya baba yao. Huu ndio wakati wa kumiliki. Sasa hivi wameanza kumwona shetani wao wanawatesa, na kitu ambacho nilikuwa nakililia kwa wazazi wangu hao. Nilipokuwa mashineni nilikuwa namfuata baba kila siku, namwambia baba, naona wenzangu wenye mashine wote wanachuchumaa kwa waganga wa kienyeji, akija anatembea na gari lake, unaona wa mashine wote, na hela anachukua burungutu milioni anampa mganga. Nikasema siku moja nikamwambia baba, nachukia hii hali, lakini namwambia Mungu najipa miaka hii 5, kila naenda kwa mganga usifanikiwe.
Ila kila atakayeokoka afanikiwe huku mashineni. Nikalisema hilo jambo.